Anaitwa Amani Manengelo, na taarifa hizi zilianza kuelezwa hapo nyuma na zinadai kwamba tarehe 14 mwezi wa pili maeneo ya Line Polisi Old Misungwi, wilaya ya Misungwi na mkoa wa Mwanza, ndio siku ambayo katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza Amani Manengelo alipotea. Sasa ni muhimu tukarudia kwamba kisa hiki au tukio hili lilitokeaje, ndugu zangu waandishi wa habari. Na kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba mkasa wa utekaji wa Amani au tukio hili lilianza kwa rafiki wa kike wa Amani Manengelo, na kwa mantiki ya mazungumzo haya naomba nitamtambua kwa jina la P, huyu rafiki wa kike wa Amani Manengelo. Yeye ni mkazi wa kijiji cha Old Misungwi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, na yeye anafanya kazi ya ususi. Hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, majira ya saa 9 alasiri ya tarehe hiyo, huyu binti anaitwa, ambaye nimesema tutamtambua kwa jina la P kwa leo, alipokea simu kutoka kwa binti ambaye yeye hamfahamu, kwa mdada mmoja ambaye hamfahamu, na alimpigia simu, alimwambia kwamba anahitaji huduma ya kusukwa, huduma ya ususi, kwa sababu huyu P yeye alikuwa anatoa huduma ya kusuka. Kwa hiyo alipigiwa simu na mteja akamwambia kwamba nahitaji kuja hapo nyumbani kwako ili uweze kunisuka, na wakakubaliana bei. Akamwambia mimi biashara hiyo au kazi hiyo huwa naifanya kwa kichwa kimoja kwa shilingi 8,000. Kwa hiyo huyu pia akawa ameahidiwa na huyo mteja kwamba muda sio mrefu atafika kuja kupata hiyo huduma. Na baada ya muda kidogo huyu mteja aliyempigia simu huyo P ambaye ni rafiki yake na katibu wetu Amani Manengelo alifika eneo lile, na hakuwa peke yake, walikuwa wawili, walikuja kwenye usafiri wa pikipiki kwa almaarufu kama bodaboda. Walipofika walimkuta huyu pia akiendelea kumsuka mtu mwingine. Kwa hiyo wakasubiri, na mara baada ya P kumaliza kusuka huyo mteja mwingine aliyekuwepo naye, akawaambia sasa na wewe zamu yako imefika ya wewe kusukwa. Yule mteja ambaye alikuwa amefika pale akamwambia P kwamba mimi sihitaji hiyo huduma ya kusuka. Cha zaidi nimekuja kwako au tumekuja hapa kwako kwa sababu tunamtafuta mtu ambaye anaitwa Amani Manengelo, na kwa sababu wao walikuwa wanajua P na Amani Manengelo walikuwa na mawasiliano. Kwa hiyo akamwambia tumekuja kwako tunamhitaji mtu anaitwa Amani Manengelo. Yeye alitumiwa pesa, huyo Amani Manengelo alitumiwa pesa kiasi cha shilingi milioni 5 kimakosa, hivyo wanamtaka huyo Amani wampate na ili azirejeshe hizo pesa. Sasa kabla P hajajibu chochote, wakawa wameongezeka wanaume wengine wawili kwenye eneo lile, wakamvuta P ndani kwenye chumba chake ambacho anafanyia hiyo kazi yake ya ususi, wakamfunga pingu na kumuonesha bunduki, wakimwambia kwamba walimuonyesha silaha ya moto kwa maana ya bunduki, wakamtisha na wakamueleza kwamba afuate maelekezo watakayompatia, na asipofuata maelekezo hayo watamuua au watamfanyia kitendo chochote ambacho kitamfanya yeye apoteze maisha yake. Kwa hiyo wakampa amri kwamba ampigie simu Amani Manengelo, kwa sababu wanafahamu kwamba P na Amani Manengelo ni watu ambao ni marafiki na watu walio karibu. Kwa hiyo akampa maelekezo kwamba ampigie simu Amani Manengelo, na muda huo tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 11 za jioni. Pia alimpigia simu Amani Manengelo, akampata hewani na akamueleza kwamba kuna dharura hapa nyumbani kwangu, naomba ufike haraka ili tuone namna ya kutatua. Sasa kwa sababu Amani pia alikuwa kazini, Amani anajishughulisha na shughuli za ujenzi na kuweka vigae hizi marumaru na kadhalika. Amani baada ya kusikia taarifa ya P kwamba anapaswa kufika nyumbani kwa haraka, akamwambia mimi nimebanwa na majukumu, lakini nitajitahidi nifike kwa muda fulani. Na muda huu Amani alikuwa anaendelea na hiyo kazi yake kwenye eneo linaitwa Mtakuja, mtaa unaitwa Mtakuja pale Misungwi. Sasa na kutokana na kubanwa na kazi, Amani alishindwa kufika muda huo hilo eneo ambalo P alikuwa amemuita kwenda kutatua hiyo changamoto ambayo yule rafiki yake wa kike alisema yuko nayo. Sasa Amani aliendelea na kazi yake na mpaka ilipofika majira ya saa 2 akawa amerudi nyumbani kwake, na Amani pia amekuwa akiishi na rafiki yake anaitwa Thomas Petro. Kwa alivyorudi nyumbani kwake kwa majira ya saa 2 akamkuta rafiki yake Thomas Petro, akamweleza kwamba nilipokea simu ya Jioni ya leo akiniambia anayo shida pale nyumbani kwake, kwa alikuwa akinitaka niende kumwangalia na kumsaidia kutatua shida hiyo. Kwa hiyo muda huu mimi nitaenda nyumbani kwa P ili nikaone kuna shida gani. Kwa hiyo alimwaga rafiki yake majira ya saa 1 kuelekea saa 2, na saa 2 akawa amefika kule nyumbani kwa P. Na Amani alivyofika hapo kwa P ndo ukawa mwisho wake wa kuonekana, kwa sababu toka hayo majira ya saa 9 walipofika watu wale ambao walikuwa wanahitaji huduma ya kusukwa, kwa maana ya wale wakina dada wawili na baadaye kuongezeka wale wanaume wengine wawili ambao walikuwa wana mitutu ya bunduki. Mara baada ya Amani Manengero, katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza, kufika pale, ukawa ndo mwisho wa Amani Manengero kuonekanika uraiani. Wakamchukua watu hao na kutokomea ambako hakujulikani mpaka leo. Kwa hiyo niliona kabla hatujasema mambo mengine yoyote, nielezee kwa kifupi namna ambavyo tukio la kupotea na kutekwa kwa katibu wetu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza Amani Manengero lilitokea, kwa maana ya kwamba alipofika hapo kwa nyumbani kwa P ndio kawa mwisho wake wa kuonekana, kwa sababu watu hao walimchukua na kutokomea kusikojulikana. Licha ya kwamba familia ya Amani na viongozi wa chama walienda kwenye vituo vya polisi mbalimbali ndani ya Misungwi na mkoa wa Mwanza kiujumla, haijawahi kubainika wala kupokea taarifa zozote kwamba Amani Manengero anashikiliwa aidha kwenye kituo gani cha polisi hadi hii leo. Sasa ndugu waandishi wa habari, mara baada ya tukio hili kutokea na hizo taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuripotiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, alikaririwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda Februari 18 mwaka 2025 akiwaalika viongozi wetu, kwa maana ya viongozi wa Baraza la Vijana wa Chadema.